Na pia Fimifu Barber Shop na pale Masika
mjini Komoa.
Yes, zinapatikana pale. Kwa hiyo vijana wote wenye talent, hizi ndio sehemu ambazo wanaweza wakazipata fomu kwa kiasi kidogo tu. Yes. Na pia bila kupoteza muda, labda nimkaribishe, naomba nikaribishe sasa maswali. Mimi nafikiri karibuni.
Mimi swali langu mmesema vijana. Mnaposema vijana mnamaanisha nini? Ni umri gani hasa mmeweka? Kwa sababu mtu mwingine anaweza akaja na miaka 47 akasema mimi ni kijana tu. Mwingine anaweza akaja na miaka 15 akasema mimi ni kijana, lakini utambuzi uko tofauti wa vijana. Mwingine anaweza akasema mtoto, mwingine anaweza akasema ni mzee. Hapo kuweke sawa kwenye hilo kwanza.
Sawa sawa. Lengo kubwa cha kwanza ukiacha vijana ni kusapoti vipaji. Ndio maana tunasema support. Tunaamini hata akiwa mtoto mdogo, niliweke sawa, hata akiwa mtoto mdogo tunaamini ya kwamba kama ana kipaji inawezekana tukamsimamia na kumjenga akafikia hatua nzuri zaidi. Tunafahamu nzuri. Lakini lengo kubwa ni vijana wapambanaji, hata akiwa na miaka 45 kama still ni kijana basi still tutampokea pia. Kwa sababu kipaji akiangalia umri. Yaani unaweza ukawa umefikia miaka 35, 36, 40 bado ni kijana mpambanaji, lakini hujatoboa. Huenda kawa ulikosa mwongozo mzuri wa kuweza kufikia malengo yako. Kupitia sisi, kwa kushirikiana na wewe, tutakupa mwongozo mzuri na tutakusimamia mpaka tuhakikishe kwamba unapiga hatua moja na wengine wanaweza kupokea kuanzia hapo ukasonga mbele. Asante sana.
Kumekuwa na changamoto nyingi hasa kwenye haya mashindano, wengi wakidai kuwa kulikuwa kuna upendeleo. Sasa ni namna gani kuthibitishia mlivyojipanga sasa kuhakikisha mshindi anapatikana kwa haki bila upendeleo wowote?
Asante sana. Ni kweli kabisa unachokizungumza mwandishi wa habari, swali zuri sana sana sana. Ni kweli kabisa kumekuwa na changamoto hiyo na kasumba hiyo, lakini nafikiri ukiangalia lengo letu sisi na watu wengine ni tofauti kabisa. Mashindano mengi utasikia wanatafuta vipaji kwa lengo lingine. Sisi Fimifu Talent Support, lengo la kwanza, lengo mama ni kuweza kusupport vile vipaji. Sasa unapo support halafu ukatengeneza mshindi wako, utakuwa hupo kwenye dhamira kubwa ambayo umeitengeneza ya kuweza kusaidia. Unakuwa umetengeneza misingi ya kibiashara. Sisi dhamira yetu kubwa ni kuweza kusaidia. Tunataka kumsaidia kama tulikuwa tunamjua, tumeshamwandaa, tusingeweza kuita saizi waandishi wa habari na kuanza kuwashindanisha watu, kwa sababu lengo letu ni kuweza kusaidia. Tunawahakikishia tumetafuta majaji wazuri wenye nia nzuri na tumewaelekeza dhamira yetu ya dhati, na sisi pia tutakuwa tunahakikisha tukigundua kuna mtu yoyote kati yetu, kwa sababu mahali popote pale huenda kuna watu wenye nia ovu, tunahakikisha tukimgundua mtu wa aina hiyo, kiukweli atakuwa hatufai pale pale na tutaweza kumsimamisha. Sisi lengo letu ni kuweza kusaidia. Asante sana. Swali lingine? Sawa, ndugu zangu waandishi wa habari, kwa kumalizia vizuri kabisa tuzungumzie swala la uchukuaji wa fomu. Fomu zitaanza kupatikana kuanzia leo. Vituo ambavyo vinapatikana fomu ni Fimifu Barber Shop iliyopo pale Mazimbu Road Kihonda, lakini ofisi za Brandmark zilizopo pale Komoa pamoja na Superbite mahali Kihonda Morogoro. Ndugu zangu, tujitokeze kwa wingi. Siwezi kusema tunaahidi kwamba sisi tuko bora sana kuliko watu wengine. Tunaamini kila watu wanaoandaa kitu wana malengo mazuri ya kuweza kusupport, na wadau wengine wote ambao wana nia ya kuweza kusupport, naomba tushirikiane, kwa sababu tunaamini katika ushirikiano tunaweza kupata kitu kizuri zaidi. Tunawapenda sana wale wote ambao kuna ndugu zetu wengine, kuna mashindano tofauti tofauti ambayo yanafanyika, pia tuna support na tunatamani, kwa sababu tunaamini Morogoro vipaji ni vingi sana. Sisi pekee tunaweza kana tusivifikie vyote. Wadau wote tujitokeze tuweze kuvisupport, tuweze kuipush Morogoro yetu. Asanteni sana ndugu zangu. Kwa mawasiliano zaidi kama kwa mtu anataka kuchukua fomu, kwa mawasiliano zaidi kwa mtu anataka kuchukua fomu, kama utakuwa umekosa kujua kituo ambapo kwa kuweza kuchukua, basi mawasiliano ni 0617946500, 0617946500.
Lakini kuna maagent tulikuwa tumenani hapo, kuna maagent kutokea vyuo mbalimbali. Kwa hiyo watu wa Mzumbe mtamuona waziri wa michezo wa Mzumbe, lakini watu wa SUA mtamuona waziri wa michezo wa SUA atakuwa na hizo fomu. Watu wa Jordan vile vile, vyuo kama MSJ pamoja na St Joseph pia mtaona mawaziri wa michezo watakuwa na hizo fomu husika. Asanteni sana.
Hiyo imerahisisha.
Ni kweli.